Leo tutakwenda KUMUOMBA Mungu atupe roho ya utulivu. Kwa nini tuombe roho ya utulivu? Busara itakuongoza, hekima, na Mungu atakupa maarifa jinsi ya kutoka kwenye changamoto na majaribu. Maisha ya mwanadamu duniani yamejaa vikwazo, changamoto, majaribu na mitego mbalimbali. Kama hujapewa roho ya utulivu, mihemko na hisia kali zinaweza zikachukua nafasi ukamkosea Mungu. Ili usimkosee Mungu, muombe Mungu akupe roho ya nini? Ya utulivu. Utulivu ni dawa na utahesabika kuwa na hekima pale unapokutana na mambo mazito. Utatenda kwa busara, utajibu kwa busara, na unaweza ukapunguza migogoro kwenye maisha yako. Angalia watu wanaopapuka, yaani mtu mwenye haraka ya kusema huwa anakosea. Sisi kwetu walitufundisha hivi, mahali popote ulipo, chunga sana mdomo wako jinsi unavyojibu au unavyoongea, ili usije ukamtukana mkweo. Siku moja nilikuwa naenda ukweni. Wakati naenda ukweni, mimi nimetoka Tabora huko Nyamwezi na tuhera twangu. Magari ya kule ukweni, kila kiti kilikuwa na mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikataa kukaa. Wakaniambiaje, kiti hiki cha mama fulani. Nikasema hii kazi. Kwa hiyo gari linakuja na watu wamefanya booking, lakini liko stendi linasubiri abiria, na miongoni mwa abiria ni mimi. Na mimi ninajua basi likiwa wazi unakalia hicho kiti wewe. Hii. Si wakaanza kunisimanga. Nasema toa mizigo mimi nikae, kwani mimi sina haki? Wakaanza kuuliza, ka kijana ka wapi? Mimi kimya. Nimeshafanya makosa kwa sababu sikujua mila na desturi za kule. Mabasi ya watu, viti vya watu wamefanya booking. Nikakumbuka kwamba walinifundisha kutokusema. Nilifanya makosa kuwaambia toeni begi nikae. Wanasema kiti cha mama fulani, alikuwa anatoka Dar es Salaam, keshafanya booking ya kiti. Ilikuwa ni aibu. Nini? Aibu. Kumbe mara nyingi tunakosea kwa sababu hatuna utulivu kwenye maamuzi au tunapokuwa tunazungumza. Unapokuwa unazungumza na watu, weka akiba ya maneno. Weka akiba ya maneno. Ndio maana ya Mungu atupe roho ya nini? Ya utulivu. Watu wengi wamejikuta kwenye vita au migogoro au migongano isiyokuwa na sababu kwa sababu hawana moyo wa utulivu au roho iliyotulia ndani yao. Kwa hiyo mtu anataka apambane na kimwili ili apate haki yake. Usigombee kile ambacho kiko nje ya uwezo wako, na usitumie nguvu au mabavu kupata kile unachotaka kupata kama ustahili. Mungu atakuwezesha kupata kile unachokitaka kama utakuwa mtulivu. Amen. Kwa hiyo kama ninavyosema au nilivyosema, maisha yetu yamejaa changamoto nyingi. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yana majaribu mengi, yana misukosuko mingi. Neno la Mungu linatufundisha Tuwe na utulivu katika kila hali tunazokutana nazo, nyakati za dhiki, nyakati za vita, nyakati za majaribu, nyakati za misukosuko, nyakati za changamoto ngumu. Tujifunze kutulia na tumuombe Mungu atupe utulivu. Kwa nini atupe utulivu? Kwa sababu roho ya utulivu inaweza kutusaidia kuweza kudhibiti hisia za akili, moyo, kuepuka kufanya maamuzi ya haraka, na pia maamuzi ya haraka inayosababishwa na mihemko, hisia kali na kadhalika. Tunapokuwa na utulivu kwenye mioyo yetu, tunaweza kufikiri kwa busara, kutenda kwa busara, na pia hekima ya Mungu itatawala. Ukiangalia sisi ambao tumefanya kazi za ujenzi, yaani usipokuwa mtulivu, akili yako inaweza ikakukosesha na ukaharibu jengo zima. Wale madaktari wanaochanganya madawa, mafamasia, wanahitaji utulivu kwenye mioyo yao ili wasije wakazidisha vipimo vya dawa ikawa sumu. Ukiangalia watu ambao ni mainjinia wanaotengeneza magari, ni watu waliotulia. Huwezi kukuta injinia ana haraka haraka, anafikiria, anapiga mahesabu na hatimaye kile kitu kinatoka kikiwa katika hali sawa. Sisi walokole tuna tatizo kubwa sana. Tuna miemko, hisia kali na hatuamui kwa busara. Ndio maana unakuta tunadharaulika katika jamii. Tunapenda kusema na kila tunachosema tunasema Mungu katutuma tumesema. Umeona? Je, anakuwa ni Mungu au ni akili zetu? Ni hisia na miemko tulionayo. Kumbe busara ikitawala au ikikuongoza, unaamua vitu kwa usahihi. Kwa nini nasema hivi? Huwezi kuwa kiongozi alafu ukawa mropokaji. Huwezi kuwa mke wa mtu ukawa mropokaji. Huwezi kuwa mume wa mtu ukawa mropokaji. Na huwezi kuitwa Mkristo ukawa mropokaji. Na hata ukiangalia Yesu alipokutana na mashtaka, hakuwa mwepesi wa kujibu yale mashtaka. Aliwaambia wewe wasema. Na hatimaye kesi iliisha na walimkimbia. Na walipomkimbia hawakurudi tena kumuuliza maswali, kwa sababu waliona hekima yake na busara yake inazidi maswali yao. Leo hekima ya Mungu ikikuongoza ni kwa sababu ya utulivu ulioko moyoni mwako. Tujifunze kutulia na tumwambie Mungu atupe roho ya utulivu wakati wa dhiki. Dhiki yako ni nyepesi unayoipitia leo, na Mungu anajua kwamba unapitia kwenye magumu, na anajua atakupa mlango wa kutokea. Na majaribu unayopitia yasikufanye wewe uanze kuhamanika au kutahayarika au kuhangaika. Nafsi ya mtu mwenye busara hufanya maamuzi yaliyo ya busara. Leo uanze kuwa mtulivu. Tutaomba Mungu akupe roho ya utulivu. Utulie. Ufanyeje? Tulie. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 29. Tuanzie mstari wa 29 alafu tutaenda mstari wa 32. Tuanzie mstari wa 27. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima. Narudia. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepuka na tanzi ya mauti.
Mstari wa 29. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki utukuza upumbavu. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Mstari wa 32. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hamaki. Ngoja nishuke. Watu wengi tunakosea tunapokutana na changamoto au tunapokutana na upinzani. Tunaanza kujitetea sisi wenyewe tukidhani tutanufaika au tutatetewa. Unapokutana na mambo magumu kwenye maisha yako au dhiki au upinzani mgumu, tulia. Mwambie jirani yako tulia. Na iambie nafsi yako ifanyeje? Usiwe na hamaki. Wanawake wengi wanapigwaga makofi na waume zao kwa sababu wana haraka ya kujibu. Ni kweli sio kweli? Mlishalambaga makofi nyie. Kwa nini? Mliwahi kujibu kabla hamjapata majibu. Usiwahi kujibu kabla hujajibiwa. Kunyamaza ni hekima na wala sio kiburi. Tulia kwanza ili busara ikuongoze. Ndio maana tunatakiwa tuliombee kanisa. Mungu atusaidie kanisa letu lisidharauliwe. Kanisa la Mungu lisitukanwe kwa sababu ya hamaki, hasira. Biblia inasema hasira haitendi haki ya nani? Huyu aliyetenda ana hasira na yule aliyekuja kujibu ana hasira. Kwa hiyo ni maangamizi yanakuja na hakuna atakayepata faida wala ushindi. Tukiomba roho ya utulivu, hata wale ambao wamekosana, hata wale waliosigana, wakitulia wataamua vizuri. Maana hakuna uadui wa kudumu hapa duniani. Uadui upo, lakini tunaweza tukaushinda kwa wema. Shinda uadui kwa nini? Kwa wema. Usio mwepesi wa hasira. Niliwahi kufundisha somo nikasema watu wengi huitika kabla hawajaitwa kwa sababu ya miemko na hisia. Usiwe na hisia yoyote hata kama unatamani kupata chochote. Tulia, busara ikuongoze. Wengi tumeanguka kwenye makosa au tumeangukia kwenye makosa au tumewakosa watu kwa sababu ya haraka. Haraka haraka haina nini? Hata mwanamke anaweza akamjibu mwanaume sharo, yani anamjibu sikutaki, lakini kesho atakumbuka kwamba nilikosea. Kurudi sasa uje umpate uliomkataa ni kazi. Wengi hapa mmeka. Ni kweli sio kweli? Wanaume wengi wamenani, unasema kale kafupi. Ufupi wake haumuondolee haki yake ya kuitwa baba au mume. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwenye hamaki hatumiagi busara. Usiwe na hamaki na usiwe na haraka. Hasira inakuondolea haki zako zote, kwa sababu utajibu vibaya, utaharibu. Kwa unapoona hii migogoro, migongano ya kisiasa, ya kidini, ni watu wasiokuwa watulivu moyoni. Wanatumiaga sana jina Mungu amesema, wakati Mungu hajasema nao.
Ni akili zao, ni upumbavu wao uliowajaa. Kwa nini tuombe roho ya utulivu? Tuombe roho ya utulivu itusaidie pale tunapopitia kwenye magumu au majaribu au wakati wa dhiki au wakati wa kukataliwa. Nilifundisha somo jana nikasema tunapokataliwa tusidhani kwamba ndio mwisho wa maisha. Sio mwisho. Kukataliwa ni kichocheo cha mafanikio yako ya kesho, kwa sababu utaanza kutafuta kwa nini nilikataliwa leo. Uanze kufanya vizuri zaidi, na yule aliyekukataa aje akukute huko kwenye nafasi kubwa zaidi, kwa sababu uliamua kutulia na kutoangalia yale aliyoyaona yeye au aliyoyasema. Unampa nafasi, unampa muda, alafu Mungu mwenyewe anakupa nafasi yako. Akikuona pale atakumbuka kwamba nilikosea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tushinde ubaya kwa wema. Tushinde ubaya kwa sababu utulivu wako wa moyoni utakufanya uonekane mwema na hautakupa nafasi ya kusema maneno ya hasira au upumbavu. Tusitukuze upumbavu wa namna yoyote ndani ya kanisa. Nilisema hivi, hata serikali huwa inaangalia makanisani vijana waliomo, nani tumchukue mwenye hekima, mwenye busara, nani tumtumie mwenye hekima na busara ili kutufikisha pale au kutusaidia jambo letu. Lakini wakikuta Zabeti. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe roho ya utulivu. Mwambie Mungu akupe roho ya utulivu. Kama wewe leo ni una matatizo, una hasira, mwepesi wa kujibu, huna utulivu moyoni, mwambie Mungu akupe utulivu. Mungu hawezi kutenda kazi pamoja na wewe au kutenda makuu kama wewe ni mwepesi wa kushauti. Unaongea mpaka nyumba ya pili wajue kwamba leo umekosana na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 29. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi. Usipokuwa mwepesi wa hasira utaonekana unafahamu nyingi. Fahamu ni nguvu ya uelewa kwamba hili limekuja lina kusudi gani la kunitoa kwa Mungu au kuniimarisha. Ule ufahamu unakuonesha kwamba yanayokuja hayawezi kukuondolea haki zako, bali kustahimili na kuwa mvumilivu na kungojea Mungu aingilie kati juu ya tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa na wa Mungu. Wengi tumekosa waume, tumekosa ndoa, tumekosa vitu kwa sababu tumekuwa na hasira na haraka. Tumekuwa wepesi wa kujibu. Hujawahi kumuuliza mume wako, we mume gani, mwanamume gani wewe? Hujawahi? Haujawahi kusema, hey, mwanaume gani wewe? Huwezi kunibabaisha. Mimi napendwa, napendwa. Unapendwa? Sasa kama unapendwa hapo unatafuta nini? Si ungeenda huko ulikokuwa unapendwa? Kinywa chenye majibu ya haraka huhesabiwa kwamba kina makosa. Akishindwa kukutunza siku moja, sio kwamba ndio mwisho. Leo hana, vumilia, ndio maana ya utulivu. Watu sio watu wavumilivu. Kijana wangu mmoja aliniambia, baba, kama leo unatamani uwe fulani Lakini mwaka ujao si upo? Nikajifunza haraka haraka haina nini. Kumbe jana jambo la mwaka kesho unataka ulipate, na walokole wengi wanataka mambo yao ya mwaka kesho ya baada ya miaka 5 wayapate. Utaona maombi yao, wako makanisani wanaomba leo Mungu ashuke. Mungu ashuki. Mungu anakaa na wanaomungojea kwa utulivu. Roho wa Mungu anakaa mahali palipotulia. Biblia inasema palipo na machafuko hapana Roho wa Mungu. Ukiona mtu mwenye mihemko, hata akili zake hazijakaa vizuri. Tena ukiwa mwanaume, yani mwanaume unatakiwa utulie. Yaani usionekane upo. Nyie wakina mama hata mkiruka ruka sawa tu, kwa sababu nyie mmeumbwa hivyo. Lakini mwanaume unatakiwa uonyeshe ubaba wako, ile star yako, heshima yako, kwa sababu wewe ni mfalme. Mfalme hachezi mbele za watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye nini? Ufahamu. Bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Hekima hukaa kwenye moyo ulio na nini? Ufahamu ni nguvu ya uelewa. Mimi mara nyingi nimekuwa nikifundisha masomo mengi, nimegundua watu wengi hawajuagi ninachofundisha. Yaani unafundisha bado mtu mwingine anakuuliza kitu cha mwaka jana, alishakiuliza na anarudi kuuliza hicho hicho. Unagundua kabisa humu hakukuwemo na moyo uliotulia. Daudi aliomba hivi kwenye Zaburi ya 100, Zaburi ya 51. Unifanye moyo uliotulia ndani yangu na Roho Mtakatifu wako usiniondolee. Kumbe moyo ukitulia, Mungu anaweka Roho Mtakatifu. Na ukipata Roho Mtakatifu atakuongoza, atakutuliza. Miemko itaisha, hasira zitaisha, hisia kali zitaisha. Kanisa hatuhitaji kuwa wanaojibizana. Na Biblia inasema palipo na magomvi na machafuko hapana roho wa nani? Wa Mungu. Jana nilikuwa nafundisha nikasema mimi sinaga fimbo, sina kisu, sina panga. Jamaa mmoja likaniuliza, yani hata kisu cha kukatia nyanya? Nikasema mimi nalala na kisu cha kukatia nyanya, kwani chumbani kuna nyanya? Sikinakaa jikoni. Nikamuuliza, wewe unayo mikuki mingapi? Akasema ninayo mingi ya mababu, bado anayo ya babu zake. Sasa mimi nibebe mkuki wa babu, mshale wa babu, panga la babu, la nini kama wewe sio mchawi? Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kuwa na vifaa, silaha ya aina yoyote kujilinda. Mungu haokoi kwa fimbo, upanga wala mkuki. Sasa wewe unabeba mkuki wa nini? Panga la nini? Kuna siku miemko itakushika, utaua mtu. Mtu mmoja aliniambia mume wake alimwambia hivi, analo panga mpaka leo, kalinoa na analinoaga. Ambia siku moja ukiniacha na kuchinja kwa panga hili. Nikasema jamani, huku Usukumani mna mambo. Mwanaume unabeba panga unamuonyesha mkeo. Kwani hata akikuacha, kwani ndio mmoja peke yake? Ah, bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akupe roho ya nini? Ya nini? Tutulie. Unajua shetani anatushangaa. Tunamsifu Mungu, lakini tukifika nyumbani kule vita ni vita mra. Ndio unaonyesha asili yako ulivyo.
Mapambano ya maisha, mapambano ya kugombea chakula, mapambano ya kugombea vitu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watulivu. Na hasa hiki kipindi hiki cha siasa, wanasiasa watakuja, tuwasikilize, tusitie neno. Wacha waseme, waongee. Wewe utakayeridhika naye mchague. Una sababu ya kuanza kumtukana, hata kama hajafanya lolote, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Narudi ule mstari wa 27. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi ya mauti. Kumbe migogoro inayosababishwa na mihemko na hisia inasababisha tanzi na nini? Na mauti. Kuna watu wengi wamejikuta wamepata hatari au wameumizwa. Kwa sababu gani? Walishindwa kutulia au kudhibiti nafsi zao kwenda kwenye matukio. Marehemu dada yangu, ilikuwa siku ya kwanza amefika nyumbani kwangu Tabora. Mkubwa sio huyu anayekujaga, alishafariki. Kukatokea moto mjini, si ilikuwa duka la RTC au la Muhindi kama sikosei. Akasema moto, moto ule, moto ule, tupo pale. Alikimbia kwenda kwenye tukio, utafikiri ni kitengo cha habari cha gazeti la Uhuru. Sasa aliporudi nikamwambia, dada, hivi wewe umefika leo unakimbilia kwenye matukio ya hatari, ungepotea? Au pengine angekuwa mabomu yanalipuka ungefanyaje? Alikuwa hana utulivu, hana. Na watu wenye haraka ya hasira kukimbilia matukio ni wepesi sana wa kufa au kuingia kwenye hatari. Ukitulia unaponyeka. Unafanyaje? Tulia. Kuna jambo ambalo hutaki kulisema, kuna jambo hutaki kulisemea, kuna jambo ambalo hutaki kulifanya. Kama haupo, kama hautaki, kumbe unataka, unasubiri wakati wa Mungu ukupe nafasi. Mungu akupe nafasi kwenye matukio unayopitia. Leo kila mlokole ni msemaji. Kuna mithali inasema, usiige kuja kwa te utapasuka msa. Kumbe mnajuage. Taratibu. Leo nilikuwa nafundisha hivi. Mnakumbuka somo nimefundisha somo gani? Nimeshasahau. Mkumbuke, nakupa shilingi 5,000. Nani anakumbuka asubuhi nimefundisha nini? Vichwa vimejaa matatizo, vina maneno mengi, mioyo imejaa machafuko, hamkumbuki. Nafsi yenye utulivu itakumbuka kila jambo. Angalia wakina mama, unarudi nyumbani mara ngapi wakati unataka kutoka? Karibu mara 4. Umesahau kikoi, unarudi, unasahau pochi, unarudi, unasahau. Huna utulivu moyoni. Tulia. Ufanyeje? Kusahau ni kwa sababu moyo haujatulia. Tunaachaga wake zetu nyuma kwa sababu wanatucheleweshaga. Anaenda anarudi, anaenda anarudi, kajaza mambo mengi kichwani, moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulia. Kwa sababu jaribu linapokuja Na lengo la kukuua. Jaribu linakuimarisha. Sawa sawa. Changamoto au dhiki kazi yake ni kukufanya uthibitike, uimarike. Amen. Unakuta mtu anahangaika, anakimbia, akipata tatizo mtaa wote lazima wajue leo kuna matatizo. Mimi hata kama nitalala njaa hutajua. Hata nikishinda njaa hutajua. Nikiwa sina pesa hutajua. Nikiwa nazo hutajua. Hakuna sababu ya wewe ujue. Muombe Mungu akupe roho ya nini? Ukitulia, sio kunyamaza. Kuna kunyamaza, kuna kutulia. Kutulia kunaleta kungojea. Ukingojea Mungu, jambo lako linakuwa timilifu. Lakini ukiwa na haraka kabla jambo halijapevuka, ni nani aliwahi kula ugali ambao hujaiva? Si utayarisha. Ubwabwa usipoiva unalika. Nyama ngumu unaweza ukaila. Unasubiri, unatulia. Amen. Sisi vingi tumeviharibu kwa sababu ya haraka. Mimi niliwahi kuharibu urafiki na mtu kwa sababu nilikuwa namdai. Nikampeleka kwa wale waliokuwa wametupa kazi, nikaandika barua, wakamnyang'anya contract ile, nikakosa pesa. Nilikuwa na haraka, wakina Jose wanataka walipiwe ada, lakini ningevumilia kazi ile tusingenyang'anywa, tungelipwa pesa zetu hata kama ni kwa kuchelewa. Lakini nilikosa kila kitu kwa sababu nilikuwa na haraka pesa. Na ukiwa na haraka ya pesa huipati. Na ukiwa na haraka ya kitu ukipati. Hata mwanamke ukimfanyia haraka anakunyuja. Wanaume uzuri hawapo hapa. Eti wakina mama mnakubalika kirahisi? Zungusha zungusha, sitaki. Ukisikia sitaki mimi, anataka hapo. Fanye bidii, jitahidi, jaribu tena. Ni kweli nyewe vijana ambao mjaoa, mwanamke hakimbiliwi. Unaenda kama haki vile pole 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 pole, hatimaye ataingia kwenye 18. Na siku akiingia kwenye 18 unamuuliza ilikuwaje sasa? Sasa ulitaka nikubali kirahisi? Si ungekubali kwa sababu mlango ulikuwa wazi. Hekima ukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali ya ndani ya wapumbavu hudhihirika. Mungu atusaidie sana sana sana. Mithali 17 mstari wa 27. Mithali 17 mstari wa 27. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Roho ya utulivu hutuletea amani ndani ya mioyo yetu katika mazingira yenye misukosuko. Narudia. Roho ya utulivu hutuletea amani ndani ya mioyo yetu katika mazingira yaliyojaa misukosuko. Na wakati unapokutana na jambo zito, mwambie Mungu akupe utulivu ili amani ipate nafasi ya kutawala. Hamjaelewa nilichowaambia. Watu wengi wanapopata magumu ndio nafasi yao ya kujivua utu wao na heshima zao. Wako tayari kupoteza kila kitu na waangaliage hasara.
Bora tukose wote. Kigoma anasema mwaga ugali na mwaga mchuzi. Kigoma si ndio mnavyosema? Unamwaga ugali na mwaga mboga. Ndio maisha ya walokole. Umeona hayo? Na mwaga ugali na mwaga mboga. Tukose? Utakosa wewe uliyetangulia kumwaga ugali. Umeshamwaga ugali, mimi nakunywa mchuzi. Nakunywa nini? Sasa ningejua bora tungeacha. Hata wapumbavu wakinyamaza huhesabiwa busara au hekima. Akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Mpumbavu huyo. Leo kanisa limeonekana la wehu, la watu vichaa. Mimi sio kichaa wala sio mwehu, na watoto wa Mungu ninaowaongoza sio vichaa wala sio wehu. Wana hekima. Tumuombe Mungu alipe kanisa utulivu katika kipindi cha dhiki. Hiki ni kipindi cha kuombea utulivu wa moyoni. Muulize Mungu kwa nini haya yanapita? Kwa nini Mungu ameruhusu haya? Tumekosa nafasi yetu. Hatujakaa kwenye zamu. Ukiondoka kwenye nafasi unakosa kila. Leo kanisa la Mungu linaitwa la shetani. Si ndivyo nimesikia wanasema? Hawa ni mashetani tu. Kwa sababu ya kukosa nini? Hekima. Namna ya kujibu. Majibu yasiyokuwa na maana, majibu ya haraka, majibu ya hasira. Sasa ukimjibu mume wako vibaya, atakuja kanisani hapa? Atakuja kufanyaje? Una adabu, una heshima. Unamfanya asije wala asimpende Mungu wako. Kanisa la Mungu, tumuombe Mungu atusaidie. Azuiae kinywa chake au maneno yake ni mwenye maarifa. Tunataka kuona maarifa hayo kwenye vinywa vya watoto wa Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 6. Sorry, mstari wa 3. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mungu anamlinda ambaye moyo wake unamtegemea. Huwezi ukawa na haraka ya kujibu alafu ukamtegemea Mungu. Maana yake kinachokuongoza ni ubinafsi na akili zako, ni moyo wako uliojaa miemko na hasira. Ukitazama maisha ya Yesu utaona roho ya utulivu iliyokuwa ndani yake. Mungu alimjaza hekima, utulivu, maarifa na busara. Hata katika dhiki zake, misukosuko yake ya majaribu, alikuwa katika utulivu wa hali ya juu sana. Omba wewe leo Mungu akupe roho hiyo ya Yesu ya kutulia. Tulia. Mwambie jirani yako tulia. Mwambie tulia. Hata kama hataki. Tulia. Sasa shetani anatafuta ukosee. Na watu waliokosea ambao shetani aliingilia maisha yao ni wale waliokuwa na haraka. Mwambie Mungu akupe roho ya kutulia. Akupe roho ya nini? Ya kutulia. Kitabu cha Zaburi 51 pale nilitaja, Daudi anaomba hivi: Mstari wa 10. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Ee Mungu, uniumbie moyo. Tutamuomba Mungu atuumbie moyo na roho iliyotulia ndani yetu, na Roho Mtakatifu asiondolewe kwetu. Kwa sababu kipindi cha dhiki na misukosuko ndicho kipindi ambacho shetani anatafuta kuona uimara wako na uthabiti wako. Unaposhinda mitihani kwenye maisha, ndipo Mungu anapojitukuza. Mungu ajitukuze wakati wewe umeshindwa. Unaweza ukakuta mwanamke kaolewa na wanaume zaidi ya 10. Kote anatafuta mwanaume bora tu. Hayupo. Katika wote 10 hawapo. Unajua hatutesti mitambo, microphone. Maisha sio kutesti mitambo. Ni kweli sio kweli? Tunajaribu, si mnasikiaga watu wa microphone. Tunajaribu, wewe. Maisha hayajaribiwi. Tulia. Wewe unaweza ukambadilisha huyo mwanaume wa kwanza huyo, ukambadilisha na akawa mzuri na akakupenda na akakuachia kila kitu. Tabia yako na uungwana wako ndio heshima ya mume wako au heshima yako. Lakini ukiwa mwepesi wa hasira, hata jambo jema unalikosa. Ukiajiri mtu mwizi kwenye kampuni yako, atakaa? Kwa sababu ushagundua ni mwizi, unamtelekeza tu, anaikosa na kuja mwingine. Na mwanamke akiwa mjeuri, analetwa mwingine, anawekwa hapo. Alafu nabaki, yule alikuwa mume wangu ameninyang'anya, ameingia. Hujatulia. Tulia. Hamtaki kutulia eti? Tulia. Mungu, uniumbie moyo, uifanye roho yangu iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, na roho wako mtakatifu usiniondolee. Mungu anatembea na waliotulia. Huwezi kutulia ukatumia akili wakati hujatulia. Moyo umejaa miemko, hisia kali, hasira, unataka majibu ya haraka. Mimi zamani nilikuwa nafanya makosa darasani, kwa sababu nilikuwa najiona nina akili, napeleka. Nikishakaa lile swali nimekosea, huwezi kwenda kuchukua karatasi, maisha ipeleka kwa mwenyewe. Kumbe nilitakiwa nikae na hilo karatasi mpaka muda niliopewa uishe, nikirudia rudia na nisiwe na majibu ya haraka. Mwenye busara ungojea ili apate majibu sahihi. Pata majibu sahihi kwa kungojea. Pata majibu kwa kungojea. Nilikuwa mwepesi mimi. Mtihani nafanya dakika 10, lisaa lizima mimi dakika 10 nishamaliza. Kwa sababu naona nina akili nyingi, lakini najikuta maswali matano nimeyakosea, matano nimepatia. Kumbe ningepatia yote. Haraka haraka haina nini. Usiwe na haraka ya kupata majawabu ya vitu ya maisha. Pole pole, lakini kuna amani, kuna furaha. Slow but sure, una hakika ya kufika. Sawa sawa. Kitabu cha nini? Maombolezo sura ya 3 mstari wa 26.
Wa 26. Tuanze mstari wa 25. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa nafsi mtafutayo. Kwa hiyo nafsi mtafutayo, ni mtu autarajie wokovu wa Bwana. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Nini? Nini? Kungojea kwa nini? Kumbe utulivu unatengeneza mazingira bora au mazingira sahihi. Ukisha kuwa mwepesi wa kufanya mambo bila kufikiri. Unajua utulivu ni nafasi anayokupa Mungu ufikiri kabla ya kutenda. Hata kujibu, usiwe mwepesi wa kujibu. Labda kama Mungu amekupa uwezo mkubwa wa kujibu swali, lakini kuna wengine anajibu hata kabla hajafikiri. Mimi nikikaa na wewe nusu saa tu nimeshajua tatizo lako na nimeshajua tabia yako. Kama wewe ni mwanamke bora, unastahili kwenye ndoa yako au una matatizo, nikikuangalia tu najua nani mwenye adabu hapa, nani mlafi. Bwana Yesu asifiwe. Sitafuti kingine, nataka nikujue. Nitakusaidiaje kwa sababu ya tabia yako na mambo yako. Kuna mwingine sasa atajificha, lakini hata ukijificha najua umejificha. Hutaki kutoa ile asili yako. Mtu aliyetulia unamuona namna anavyoongea, namna anavyojibu, namna anavyo react anapokutana na gumu. Ukitaka kumjua mtu, mnyime kile anachokitaka, utasikia maneno yanayotoka. Ni kweli sio kweli? Sisi warokole tunawapimaga tu. Anakuomba kitu alafu unamnyima. Na ukimnyima unaangalia atakavyokutumia message. We baba bure kabisa, wewe ufai. Nilitaka hilo jibu. Tulia, pengine anakujaribu au anakupima. Na wakati mwingine tunapomuomba Mungu usije ukafikiri anajibu pale pale. Huwa anatulia, anakuangalia, umengojea, umetulia. Amina. Tunakaa kwenye maombi siku nzima tunaomba au siku tatu, tunamlazimisha Mungu atupe majibu. Mungu anatushangaa kabisa, kwani anashughulika na nyie? Mko 20 mnapiga piga makelele eti aache kiti chake cha enzi na kuongoza falme zote za dunia, akaa anahangaika na wewe mwenye haraka na hasira zake. Anataka watu waliotulia. Mungu amekupa akili, unatakiwa uitumie na unatakiwa ungoje Mungu aingilie kati jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja amesema, nilikuja nikamtafuta baba kanisani, wakaniambia yuko redioni. Alipotoka redioni nikamfuata. Nilimwambia rudi kanisani. Jamaa akakasirika. Amerudi kule nyumbani kapata jibu. Kuja tu na kuniona mimi nikamwambia nenda kanisani, majibu yako yapo. Amefika nyumbani, tatizo la miaka limeisha siku hiyo hiyo. Kumbe angenyenyekea akaja, pengine Mungu angefanya zaidi ya hicho. Amenitafuta muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Tulia. Mwambie jirani yako tulia mpendwa. Wakina Sara walitulia, walivumilia. Kuchelewa hakumaanishi kwamba Mungu hatakupa kile unachokitaka. Atakupa. Niliwahi kuambia Wakati nilipokuwa kijana nimepata pesa, nikasema yaani hapa maisha nimeyapata, nimeyaweza, nina shida gani? Hata kuokoka sihitaji. Mungu akasema subiri. Nikatamba na pesa, nikatamba na maisha. Siku nimeoa ndio nilijua kabisa kumbe maisha nilikuwa bado sijayapata na sijaanza. Zile pesa nilikuwa nalingia na ujana nilikuwa nalingia vikaisha. Nikaanza upya. Wakati nimejipata tena nikajua sasa hapa nimejenga nyumba, watoto wamesoma. Sauti ikaniambia bado sijakutajirisha bado. Sasa mimi nikafikiri sasa nitatajirika lini? Kumbe unaweza ukapata jioni, unaweza ukapata asubuhi, unaweza ukapata mchana kama Mungu atakavyo. Usipambane na aliyepata mchana. Kumbe kuna majira yako ya kupata. Nasema ngoja nipambane na jirani yangu ili nimpite. Ndugu, huyo keshapewa mchana, hauwezi kumfikia. Sasa sisi wa jioni unasema sasa huyu anakuja kupata uzeeni. Sasa si ndio unaitwa uzee mwema? Uzee wakati wa uzee wako mwema una vitu, una watu. Sasa wewe unataka ule mchana, vunja mifupa bado meno iko, ponda raha kifo chaja. Ukizeeka hata mtu akuja kukuletea sabuni hayupo. Maana yake ulitafuna vya kwako ukiwa bado kijana. Endelea kutafuta hata kama umezeeka, bado nafasi ya kuishi hiyo ya miaka 10 iliyo mbele yako, ule maisha na umfurahie Mungu kwenye uzee mwema. Tulia. Ufanyeje? Tulia. Haleluya. Bwana ni mwema kwa hao hamtaki. Bwana ni mwema kwa hao. Kwa hiyo nafsi mtafutayo, ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea. Kwa nini? Kwa nini? Utulivu. Utulivu ni mzuri sana. Zaburi 37 mstari wa 7. Ukae kimya mbele za Bwana, nao mngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Kuna watu watakuchukia kwa sababu ya mafanikio yako. Tulia. Na una sababu ya kuconfront nao, kujibizana nao, wala usishindane na waovu. We kaa kimya kama haupo. Kuna wengine hapa waume zenu walikuwa wanawazuia kuja kanisani, sasa hivi wanawazuia. Mmeshawaweka kwenye wallet, unamweka kwenye kibeti mpaka mwanaume anakubali. Hey. Nini? Tabia yako ya ungwana, utulivu. Nimemfanyia hivi hata abadiliki, nimefanya hivi hata mwisho anasema basi nimenyosha mikono, nenda mama, nenda kwa mwemezi wako. Mpaka mwemezi alishapewaga wake zote wote wa watu. Ukitulia unashinda. Ukitulia unafanyaje? Unashinda vita. Wanaopigana vita wakashinda hawafanyagi haraka. Hesabu, mbinu za kivita, sayansi wanayoitumia, namna ya kurusha makombora, hawakoseagi shabaha watu waliotulia. Kwa Kwenye accuracy wanasema accuracy, wanalenga shabaha. Mtulivu ni mtu mwanasayansi ambaye kichwa chake kimetulia, hakina mambo mengi. Hawazi vitu vidogo vidogo, anawaza jambo moja mpaka likamilike. Waza jambo moja mpaka likamilike, kwa sababu ya utulivu wako. Kanisa la Mungu, tunahitaji Mungu atusaidie, atupe moyo mwema, moyo safi, utulivu moyoni, na Roho wake asituondolee. Unajua, tukiwa watu wenye Roho Mtakatifu, hutasikia kelele kwenye nyumba yako, sikia matukano, wala utagombana na jirani yako hata kama ni mpaka. Unanyamaza kimya, na neno la Mungu linasema na alaaniwe asogezae mpaka wa jirani, na watu wote waseme amina. Imeisha, unaendelea. Neno linatamka hivyo. Umeonewa, unasema sawa. So anasema anayekupiga shavu la kushoto mgeuzie kuume. Haina maana kwamba umeshindwa kurudisha. Ni utulivu wa moyoni unaokufanya usije ukatengeneza mgogoro au usitengeneze vita. Tunashinda vita kwa utulivu wetu. Tunashinda vita kwa kunyamaza kwetu. Angalia makosa wanayoyafanya bodaboda. Anakimbia amefumba macho, anajua yeye watampisha tu, lakini mwisho anaishia kwenye uvungu wa lori. Kumbe hata kuendesha bodaboda kunahitaji akili, utulivu wa moyo, utulivu wa akili. Uone wanaokata, wanaovuka, uone magari yanayotaka kuvuka. Wao hawataki kuona mtu anapita. Anataka apite tu hata kwenye tumbo la gari. Najiuliza sasa, hawa ni watu au mapepo? Kanisa tunahitaji moyo uliotulia. Leo muombe Mungu akupe moyo. Hautaki? Akupe moyo? Hata kama wachumba wamekukataa, tulia. Wakwako yupo. Wakwako yupo, hayupo? Sio wapo, yupo. Sio utakuwa na wachumba wangapi? Mmoja tu. Sawa sawa. Sema yupo. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Ukae kimya mbele za Bwana nao mngoje kwa saburi. Saburi ni utulivu wa aina yake. Saburi inaleta tumaini, na tumaini halitayarishi. Ukisha kuwa mtu wa saburi, unamtumaini Mungu hata kwenye magumu, kwenye mapito. Namwambia Mungu, leo ninakutumaini wewe, nisije nikaaibika. Nimekutumaini, nimekukimbilia wewe, nisije nikaaibika. Wamtumainio Bwana hawaaibiki na hawataaibika. Lakini wewe ukitumaini akili zako, ukizitegemea akili zako hizo, utaaibishwa. Tumeona viongozi wa dini wanapapuka, wanaaibika. Mimi sitaki kuwa miongoni mwa hao, na wewe usio miongoni mwa hao. Wasema warokole wajinga, hawanaga akili, hawatumii busara. Tumia busara na staha katika kuongea. Mtu akija kwako anajua atapata masuluhisho, kwa sababu una hekima, una maarifa, una busara. Wewe ni kielelezo, wewe una reflect uungu, uwana wa Mungu. Unamtangaza Yesu kwa maisha yako na tabia yako. Haleluya. Mmeelewa wana wa Mungu? Tunaenda KUMUOMBA Mungu tufanyeje? Tutulie.
Biblia inasema hata mjinga akinyamaza huhesabiwa hekima. Tuombe moyo wa utulivu. Na hata ukienda nyumbani, mwambie Mungu akupe moyo wa utulivu, roho iliyotulia. Kwa nini? Kuna mambo ambayo huwezi kuyamaliza, huwezi kuyatatua kwa kelele au majibizano. Yataisha tu kwa kumngojea yeye aliyeruhusu jambo hilo lipitie. Basi tutaenda KUMUOMBA Mungu. Mungu atujaze roho ya utulivu na roho wake afurike ndani yetu kwa wingi. Mungu azuie maneno mabaya, maana anasema azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu ana busara. Mwambie Mungu akupe amani na amani hiyo ikuatamie, moyo wako uwe na utulivu na amani hiyo itoke kwake, ili uweze kudumisha amani yako hata katika mazingira magumu, mazingira ya vita, changamoto, na Mungu akuongoze katika njia ya utulivu na upendo wa Mungu Baba ukuhifadhi. Mwambie Mungu akupe roho safi kama tulivyosoma Zaburi ya 51 mstari wa 6. Mwambie Mungu mwenye huruma akusamehe pale ambapo umekosea au umekuwa unafanya makosa kwa sababu ya kutokutulia. Umeachika mpaka basi. Kuna mama mmoja aliniambia, yani nimeachika wanaume wote na mzuri, lakini anasema ameachika eti kisa azai. Sio kutokuzaa, kamdomo ukikatumia vibaya watakuacha. Mwambie Mungu akupe neema ya kudhibiti hisia zako, miemko, ili uishi kwa utulivu mbele za watu na mbele za Mungu. Mungu anapenda watu waliotulia. Mimi nisingekuwa mtulivu nisingeweza kuwachunga. Nisingekuwa mtulivu nisingeweza kuwachunga. Sasa ningeanza kuangalia vitu vyangu. Hiki sijafanya, hiki sijafanya. Unaacha vya Mungu unafanya vya kwako, baadaye unapata hasara. Tushapata hasara hivyo. Unakimbilia ufanye vya kwako unapata hasara. Lakini ukikimbilia kufanya vya Mungu, alafu Mungu anakupa kibali cha kufanya vya kwako. Tulia. Fanyaje? Tutulie. Mwambie Mungu akupe roho iliyotulia ndani yako. Yaani watu wasikujue. Watu wasikujue ila wamjue Yesu. Wasikuone wamuone Yesu. Sababu Yesu alikuwa mwanana, mpole, muungwana. Tabia yake haikufanana na ya Wayahudi. Wayahudi walikuwa na haraka, wanataka majibu. Wayahudi wanataka wamuone Mungu live. Wakati anasema mnaniona mimi, mnamuona Mungu. Siwe na haraka ya kujitambulisha. Mimi nikifika mahali sijitambulishagi, watanitambua tu, na wewe utatambuliwa tu. Uhitaji kuwa na haraka. Mimi fulani nina PhD, vya nini? Elimu yako itanisaidia nini mimi? Kwa unaniletea ugali na elimu yako? Vya mjini nina pesa, pesa zako zinanisaidia nini mimi pesa zako?
Kazi yako sijui nani nani hainisaidii. Muombe Mungu akupe moyo safi. Unajua wana wa Mungu tunakosa vitu vingi kwa sababu hatutulii. Unakuta mtu anajaribu hiki anaacha, anajaribu hiki anaacha, anajaribu hiki anaacha. Anapata mume huyu anaacha, anapata ana. Shika jambo moja likamilike. Shika jambo moja ulifanyeje? Sasa wale waliotengeneza hii microphone unafikiri walifanya siku moja? Walijaribu, walijaribu, walijaribu mpaka wakashinda. Leo natumia microphone hii kwa sababu kuna mtu aliyejitabisha mpaka apate hii microphone. Kuna waliojitabisha mpaka umeme huu ukawaka mara 999, 999. Ile ya mwisho akajaribu akafanikiwa, na utafanikiwa. Tulia. Fanyaje? Mungu atamlinda moyo wake ambao umemwelekea. Moyo wako ukimwelekea Mungu atakulinda. Moyo wako ukimwelekea Mungu atakutegemeza. Moyo wako ukimwelekea Mungu atakupa maarifa. Utashinda vita, utashinda majaribu wakati wa dhiki. Ukienda kwa nyumba ya mwanamke mwenye busara utaona. Kaangalie nyumba za kwenu pale. Minguo, midaso. Ni kweli sio kweli? Unakuta madaso sebuleni, nzi wanazunguka hii mpaka chumbani. Ndio unajua hapa hamna mwanamke hapa. Tulia, weka vitu vyako vizuri. Hifadhi vitu vyako. Hiyo ndio busara hiyo. Hata uvaaji, angalia vitu unavyovaa, ndio utajulikana kabisa huyu mtu ametulia kabisa huyu. Eti unavaa shati alafu suruali ya kitenge, wapi na wapi? Siwezi kuvaa suruali ya kitenge mimi, hata kama nampenda mke wangu namna gani. Eti tunamechisha. Hapana. Nivae kama mwanamke kisa nampenda? Hapana. Hello. Hello. Omba roho ya utu. Moyo safi. Mwambie Mungu nataka moyo uwe safi. Hata kama kuna mtu anakukera, wewe usimkasirikie. Mwache tu. Mungu amempa hiyo nafasi. Hiyo nafasi yake, mwache. Na wewe Mungu atakupa ya kwako. Na usiwe mwepesi wa hasira. Tuombe. Sema, Mungu Baba, Mungu wa amani, mfalme wa amani, ninaomba unijalie wa utulivu ambao unatoka kwako peke yako, niweze kudumisha amani ndani yangu hata katika mazingira ya vita, dhiki, changamoto. Bwana wangu na Mungu wangu, uweze kuniongoza katika njia ya utulivu na moyo wa upendo katika jina la Yesu. Sema, Mungu Baba, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Ukinipa moyo safi, utanipa na akili njema, akili nzuri, utanipa maarifa na utanipa amani. Sema, Mungu mwenye huruma na rehema, ninaomba niongoze na kuniongozea moyo wa kuvumilia na moyo wa kutulia katika nyakati ngumu, katika nyakati za majaribu, katika nyakati za changamoto. Nipe neema ya kudhibiti hisia zangu, mawazo yangu, miemko na kuishi kwa utulivu mbele zako na mbele za wanadamu. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, umesema mpumbavu akinyamaza huhesabiwa kwamba ana ufahamu, ana hekima. Nipe ufahamu na hekima, hata kama zamani nilikuwa mtenda makosa, nilikuwa mtenda maovu, nilikuwa mtenda dhambi kwa sababu ya kupayuka na miemko na hisia. Bwana, leo unihurumie na unisamehe. Umesema ni vema mtu autarajie wokovu wako. Bwana, ninaomba utulivu ninapokuwa kwenye kazi, ninapokutana na mazingira magumu, ninapokutana na watu kwenye biashara zangu, ninapokutana na watu wenye maswali magumu, ninaomba unipe utulivu. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, nikiwa na mume mkorofi, unipe moyo safi uliotulia ndani yangu na roho iliyotulia ndani yangu. Nisiwe mwepesi wa hasira, wala nisiwe na mihemko, wala nisipandwe na ghadhabu, maana ghadhabu ya mpumbavu humsababishia mauti. Baba, ninaomba kinywa changu kisije kikanikosesha siku yoyote, ukaja kuniondolea haki yangu. Baba, ninaomba huruma na rehema, kwa kuwa nimekuwa nikifanya makosa mengi kwa sababu sina moyo uliotulia, sina roho iliyotulia ndani. Sasa nijaze, nifurike Roho wako mwema, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Baba, watu wengi tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninaomba leo maarifa niliyoyapata kwa fundisho hili la kutulizwa au kutulia linisaidie kutembea katika kimo, ufahamu, maarifa, hekima, ili niweze kukua na kupevuka na niweze kujua kusudi lako na kusudi la kuumbwa kwangu. Ee Mungu nisaidie. Amen.